إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون في هذه الحياة الدنيا وفي الآخرة. ومصداق ذلك قوله سبحانه: إن للمتقين مفازا. Ndugu zanguni Waislamu, ama siku ya leo nimependa tuweze kukumbushana katika jambo moja miongoni mwa mambo muhimu sana. Awali ya yote kabisa, ninawahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kunako kumcha Allahu tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu vazi la uchamungu ndilo vazi bora katika maisha haya duniani, ndilo vazi ambalo linampa mwanadamu ufaulu katika maisha haya ya duniani, lakini pia vile vile na maisha ya akhira. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, hal taarifuna ma hiya maddati alyawm? Je, mnatambua ni ipi mada yangu leo ambayo nimependa tuweze kuhusiana katika mada hii? Nayo ni mada ya alhaya, ni mada ya haya. Haya, aibu imekosekana katika nyuso za Waislamu, imekosekana katika nyuso za binadamu, na ni maafa makubwa sana ndugu zanguni katika imani, ni maafa makubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia alhayau min alimani, kwamba haya ni sehemu miongoni mwa sehemu za imani. Lidhan la yastaqimu al-iman, la yastaqimu al-imanu biduni al-haya, imani ya mwanadamu haiwezi ikawa sambamba katika kusimama katika msimamo uliokuwa sawasawa, isipokuwa mpaka ipatikane imani yake hiyo na haya, awe na haya, awe na aibu. Ndugu zangu katika imani, kwanza tutambue haya ni jambo gani, haya ni kitu gani? Huenda nikawa nazungumza haya ala hasabi maarifati, kwa mwenendo wa ufahamu wangu mimi, lakini kuna mwingine akawa hatambui haya ni kitu gani. Lakini ni jambo ambalo halihitaji elimu, halihitaji elimu degree wala sijui form 4 wala darasa la saba, kwa sababu ni jambo la fitiriyu, ni jambo la kimaumbile. Kuna haya ambayo Allahu tabaraka wa taala ameijalia kwa mwanadamu, anazaliwa tu na haya hiyo Allahu tabaraka wa taala ameijalia katika maumbile yake. Sasa haya wanazuoni wametoa taarifu kwa kusema kwamba alhayau khulqun karimun fil qalbi, haya ni tabia njema ambayo inapatikana ndani ya nyoyo ya mwanadamu. Yamna'u sahibahu amma la yaliqu, yamna'u sahibahu amma la yanbaghi min almaasi. Alhayau yamna'u sahibahu amma la yanbaghi min almaasi, inamzuia mtu mwenye haya kuyaendea yale ambayo hayafai kuyaendea, min almaasi, miongoni mwa maasi, katika maasi, walmuharramati, na mambo ambayo aliyoharamisha Allahu tabaraka wa taala. Alhayau, haya ni tabia njema inayopatikana ndani ya moyo wa mwanadamu, inamzuia mwenye haya kuyaendea yale ambayo Allahu tabaraka wa taala ameyaharamisha, Allahu tabaraka wa taala ameyakataza.
Kumedhihiri ufisadi katika ardhi hii ya Allahu tabaraka wa taala, fi zamanina hadha bifuqudani lhaya, kumedhihiri mafisadi mengi, uchafu mwingi baina ya swafu za Waislamu, baina ya swafu za waumini, lakini sababu kubwa ni kwa sababu ya kukosekana haya. Ndugu zangu katika imani, haya ni jambo kubwa sana ambalo inatakikana mwanadamu aweze kujipamba nalo. Alhayau. Allahu tabaraka wa taala kwenye kisa cha Musa alayhi salatu wassalam, pale ambapo Musa walipokusanyika wafalme viongozi wakaweka kikao kwamba waweze kumuua Musa. Musa akaletewa habari na akawaambia, ondoka hapa ewe Musa. Musa akaondoka. Katika kuondoka, safari yake ilikuwa ndefu. Miongoni mwa mambo ambayo aliyokutana nayo Musa katika safari, Allahu tabaraka wa taala ameeleza kisa chake kwa urefu. Nitaeleza kwa ufupi ili tugusie sehemu hii husika ambayo nimependa leo niweze kuwakumbusha ndugu zangu katika imani. Allahu tabaraka wa taala anasema, fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana falamma jaahu waqassa alayhi alqasas qala la takhaf najauta min alqaumi adh-dhalimin. Musa katika safari yake ile alienda akafika sehemu akakuta kuna kisima. Kisima kile watu wanachota maji kwenye kisima kile, wanaume wamekizunguka kisima kile wanachota maji, lakini pembezoni kukao kuna mabinti wawili. Musa aliwafata akawauliza mabinti wale, ni sababu gani nyinyi imewafanya muweze kusimama hapa na wengine wapo wanachukua maji? Wakampa sababu. Miongoni mwa sababu walitoa kwamba tunasubiri wachungaji ambao wanachukua maji waweze kuwanyosheleza wanyama wao wachukue maji. Baada wakishamaliza kuchukua maji, na sisi ndio tuchukue maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunafahamu annisau, siku zote wanawake ni wenye hali dhaifu. Siku zote wanawake kwa wanaume wana udhaifu. Wakawa wanasubiria wanaume wamalize kuchukua maji, wakishamaliza kuchukua maji na wenyewe ndio waende wakachukue maji. Sasa Allahu tabaraka wa taala akasema, baada ya wao kuona wameshindwa kuchukua maji, Musa ikabidi achukue vyombo vyao akaenda kuwachukulia maji. Akawachukulia maji, wakachukua mabinti wale maji wakaenda nayo mpaka kwa baba yao. Walipofika kwa baba yao, wakaeleza yale ambayo waliokutana nayo kule kisimani, kwamba tumekutana na mtu kadhaa mwenye sifa hizi, ametusaidia hivi kuchukua maji kisimani, tumewahi kurudi. Sasa baba yao akamwagiza mmoja katika wale mabinti wawili, akamwagiza mmoja. Ndio Allahu tabaraka wa taala aliposema akasema, fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Sasa yule binti akamjia Musa. Musa amejitenga pembeni, amekaa chini ya kivuli. Binti mmoja akamjia Musa akamwambia, hali ya kuwa mwenendo wake kipindi anakuja kwa Musa, hali ya kuwa ana aibu, tamshi ala istihya, tembea yake ni tembea ya aibu ya haya. Qalat inna abi yad'uka, yule binti akamwambia Musa, ewe Musa, hakika baba yangu anakuita wewe, baba yangu anakuita, liyajiziaka ajra ma saqaita lana, ili akupe ujira kwa kitendo ulichokifanya wewe cha kuchukua maji kisimani na kutupa ndani ya vyombo vyetu, tukawahi kurudi nyumbani. Baba anataka akulipe ujira, anakuita, twende akakulipe ujira. Falamma jaahu waqasu alayhi alqasas qala najauta min alqaumi adh-dhalimin. Musa na binti yule wakaongozana mpaka kwa baba yake na binti. Musa alipofika kwa baba yake na binti, Akaeleza matukio, sababu ambayo iliyomfanya aweze kufika katika sehemu hile, kwamba Firaun na watu wake wamekusanyika na wameweka kikao ili waweze kuniua mimi. Nimekimbia kule, nimekimbia umauti. Sasa sehemu shahidi katika mazungumzo yangu ya leo ni hapa, fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, yule binti mmoja akamjia Musa aliyakuwa ana aibu nzito. Sio sasa katika swafu za Waislamu, laisa ala rijali wala ala nisai alhayau dhahaba alhaya, sio kwa wanawake wala kwa wanaume, haya imeondoka. Ndugu zangu katika imani, libasul hayau khairun, vazi la haya ni miongoni mwa mavazi yaliyokuwa bora sana, ndugu zanguni katika imani. Imamu Tabari alipokuwa akifasiri aya hii alitoa maelezo akisema, wahiya tastahi minhu, katika kauli ya Allahu tabaraka wa taala, faatathu tamshi ala istihya, kwamba binti alimjia Musa akitembea hali ya kuwa ana aibu. Imamu Tabari akasema wahiya tastahi minhu, hali ya kuwa binti anamuonea aibu Musa alayhi salatu wassalam. Lakini Imamu Mujahidu akafasiri aya hii akasema wadi'atan thawbiha ala wajhiha, binti yule alikuwa ameweka nguo yake juu ya uso wake. Kwa nini? Alhayau minhu, anamuonea haya Musa alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika imani, alhayau dhahaba alhaya, haya imeondoka, haya imeondoka. Mara nabiyu sallallahu alayhi wasallama ala rajulin, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita kwa mtu mmoja, yadha akhahu fil haya, yule mtu alikuwa yupo na ndugu yake kwenye kikao kikazi, anampa mawaidha ndugu yake kutokana na haya, lakini mawaidha yale alikuwa anamwambia ndugu yake, mbona wewe una haya nyingi sana, mbona una aibu sana wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallama akayasikia mazungumzo hayo, yaqulu lahu daa anka alhaya, acha wewe kuwa na aibu sana, anamwambia ndugu yake. Faqala lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia daahu, muache awe na haya, muache aendelee kuwa na aibu hivyo hivyo. Fa innal hayaa min alimani, kwa sababu haya ni sehemu miongoni mwa sehemu ya imani ya mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo lipo wazi, alifichiki kwamba maovu mengi tunayashuhudia hivi sasa ni kwa sababu haya imeondoka katika nyuso zetu. Haya imeondoka katika nyuso zetu kiasi ambacho unaweza ukafanya uchafu sehemu kadhaa hali ya kuwa umestirika kwa kukosa haya. Upo katika kikundi cha watu watatu wanne, unaona wewe ni marafiki zako, lakini ukasimulia jambo ambalo ni la aibu. Lakini kwa nini unasimulia? Kwa sababu haya imeondoka katika nyuso yako. Hadithi hii Ibn Battal alifasiri na kuleta fawaida zake, akasema anna alhayaa min asbabi liman. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia bwana yule daahu, muache aendelee kuwa na haya, fa inna alhayaa min alimani, kwa sababu haya ni katika sehemu ya imani. Ibn Battal akafasiri akasema anna alhayaa min asbabi liman, kwamba haya ni katika sababu za kupatikana imani ya mwanadamu, kwamba imani yako inastaqimu biistiqami alhaya, imani yako inakuwa sawasawa kwa pale ambapo haya inakuwa sawasawa na wewe. Fa idha dhahaba alhaya dhahaba alimanu, haya inapoondoka haya kwa nyuso ya mwanadamu katika mwili wa mwanadamu, na imani inaondoka. Akasema wadhalika annahu lamma kana alhayau yamnau min alfawahishi Kama yamnau limanu sahibahu min alfujuri, na hivyo ni kwa sababu haya inamkataza yule ambaye mwenye haya kuyaendea mambo ambayo ni machafu, kama vile vile imani inapokuwa imejaa katika nyoyo ya mwanadamu inamkataza mwanadamu kuyaendea yale ambayo aliyoharamisha Allahu tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ninawahusieni sana, kama ukijiona katika mwili wako, katika nyuso yako, katika moyo wako, alhayau dhahaba, haya imeondoka, pambana sana katika kuirudisha alhaya. Kwa nini? Kwa sababu biistiqami alhaya tastaqimu aliman, kwa kuwa sawasawa haya ndiyo inasimama imanu ya mwanadamu. Lakini sio hivyo tu, salafu na salih, wema waliotangulia, wamezungumza maneno ya aina mbalimbali wakigusia kunako haya ya mwanadamu. Qala Umar radhiallahu anhu, maneno ambayo yametoka kwa Umar radhiallahu anhu, anasema man qalla hayauhu qalla war'uhu, yule ambaye imani yake itakuwa chini, imeshuka, yule ambaye haya yake itashuka, haya yake itaondoka, pia vile vile imani yake na yeye inaondoka, mapenzi yake na Allahu tabaraka wa taala yanaondoka. Waman qalla war'uhu mata qalbuhu, ni yule ambaye sasa imani ikiwa imeondoka, moyo unakufa, moyo wa mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, ni wangapi ambao tunawashuhudia haswa katika zama hizi tulizokuwa nazo za utandawazi, wanafanya mambo ambayo ukimwangalia unasema kabisa kwamba huyu mata qalbuhu, moyo wake umekufa, aliyakuwa yeye bado yupo hai anatembea. Ni wangapi? Unajua ni kwa nini tunasema moyo wake umekufa? Kwa sababu alhayau ma fi qalbihi, hakuna haya katika moyo wake. Ndugu zangu katika imani, ninawahusieni sana tujipambe na vazi hili la haya, tujipambe na vazi la aibu. Qala Ali radhiallahu anhu, lamma ahbata Allahu Adama min aljannati atahu Jibril faqala. Ali radhiallahu anhu anatuambia Adamu alayhi salatu wassalam, pindi alipomtoa Allahu tabaraka wa taala katika pepo akamshusha katika mgongo huu wa ardhi, Jibrilu alayhi salatu wassalam alimjia Adam akamwambia Adam, inni umirtu an ukhbiraka fi thalath, mimi nimeamrishwa na Allahu tabaraka wa taala nikupe habari, wa an ukhayiraka, na nikupe khiari wewe katika mambo matatu. Allahu tabaraka wa taala, Jibrilu huyo anamwambia Adamu alayhi salatu wassalam kwamba Allahu tabaraka wa taala amenipa habari na amenikhayarisha nije nikukhayarishie wewe katika mambo matatu, nikupe khiari uchague mambo matatu. Hal taarifu ma hiya, je, unafahamu ni mambo gani haya matatu ambayo Jibrilu alayhi salatu wassalam alimwambia Adamu alayhi salatu wassalam kwamba ayachague? Ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi la ilaha illa hu, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'du. Ikhwani fil iman, usikum maratan thaniya bitaqwa Allahi tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ninawahusieni kwa mara nyingine kunako kumcha Allahu tabaraka wa taala. Ninawahusieni kunako kumcha Allahu tabaraka wa taala. Ninawahusieni kunako jambo la haya. Ninawahusieni kunako jambo la aibu. Tuwe na aibu Waislamu, tuwe na haya. Fa idha dhahaba alhayau dhahaba alimanu, inapoondoka haya kwa mwanadamu pia vile vile imani yake inaondoka Waislamu. Ndugu zangu katika imani, nimetanguliza maneno mafupi ambayo Aliyasimulia Aliyu ibn Talib radhiallahu anhu. Imamu Ali amesimulia maneno akisema, Jibrilu alayhi salatu wassalam alimjia Adamu alayhi salatu wassalam. Jibril alimjia Adam kwamba akamwambia, ya Adam, hakika Allahu tabaraka wa taala ameniambia mimi nije nikupe khiari, uchague mambo matatu, uchague mambo matatu. Inni umirtu an ukhayyiraka fi thalathi, nimeamrishwa nikupe uchague mambo matatu. Fakhtar wahida, katika mambo matatu. Lakini katika mambo matatu hayo, fakhtar wahida wada athnaini. Adam, wewe chagua jambo moja ubaki nalo, mambo mawili haya achana nayo. Amemletea mambo matatu, mambo matatu haya akapewa khiari, chagua jambo moja katika mambo haya matatu, mambo mawili achana nayo. Adam akamjibu Jibril akasema, faqala wama thalatha, ni yapi hayo matatu, mambo matatu ambayo nimepewa khiari mimi niyachague moja katika mambo hayo matatu? Ni mambo gani hayo matatu ambayo nimepewa mimi nichague jambo moja katika hayo mambo matatu? Qala, akamjibu Jibril akasema, jambo la kwanza alhayau, nimepewa uchague haya. Ukikosa kuchagua haya, ama uchague adinu. Ukikosa kuchagua dini, au uchague alaql, akili. Ima uchague haya wachane na dini na akili, ama uchague dini wachane na haya pamoja na akili. Sasa Adamu alayhi salatu wassalamu akamjibu Jibrilu akasema, faqala Adam kad ikhtartu alaqla, mimi nimechagua akili. Katika haya mambo matatu nimeichagua akili, ndiyo nibaki nayo mimi. Alafu Jibrilu, haya mambo mawili yaliyobaki, alhayau wadinu, haya sijachagua. Faqala Jibril, Jibril akasema lilhayai wadini insarfa wadaahu, akamwambia kwamba haya na dini hivyo ondoka navyo wewe, haya na dini ondoka navyo na uniachie mimi akili. Akamwambia inna umirna an nakuna maa alaqli, kwamba haya na akili baada ya kuwa haya na dini baada ya kuwa venyewe vimeambiwa kwamba vijitenganishe na Adamu alayhi salatu wassalam, vikatoa hoja na venyewe vikasema, vikamwambia kwamba sisi hatuondoki kumwacha akili peke yake abaki na Adamu, hatuondoki tumwache akili peke yake abaki na Adamu. Kwa nini? Haya ikasema kwa sababu alhayau ma'al aqili, haya ipo pamoja na akili ya mwanadamu. Lakini pia vile vile na dini ikatoa hoja yake ikasema, na mimi siondoki kumwacha Adam kwamba abaki na akili, nimwache akili peke yake. Na yeye akasema adinu ma'al alaqli, pia vile vile dini ya mwanadamu ipo pamoja na akili ya mwanadamu. Haya ilitoa hoja ikasema kwamba mimi siondoki nikamwacha Adamu abakie na akili. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya ipo pamoja na akili ya mwanadamu. Na hapa ndio napokusudia ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, haya imeondoka, haya imeondoka katika nyuso zetu, haya imeondoka. Juzi nimepata kushuhudia tukio ambalo limetokea ndani ya wiki hii kama sijasahau, katika nchi yetu hii ya Tanzania, jambo linalojulisha kabisa kwamba haya imekosekana, sio kwa Waislamu wala kwa wasiokuwa Waislamu, kwamba watu wawili Jinsia mbili tofauti, mwanamke na mwanamume, waliwekeana ahadi kwamba timu yangu mimi ikishinda ugenini, basi tutafanya tukio chafu mbele za watu, tutafanya tukio chafu mbele za watu. Timu ikaenda huko ugenini ikashinda. Sasa ikawa ni siku sasa ya kutekeleza ile ahadi yao waliowekeana, na ni kweli wakatekeleza tukio chafu mbele za watu wanashuhudia. Wallahi, ni jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba haya imeondoka katika nyuso zetu Waislamu. Mambo mengi ambayo tunayafanya yapo dhahiri kabisa kabisa, yanaonyesha kwamba haya imeondoka katika nyuso zetu Waislamu. Ninawahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tuirudishe haya katika nafsi zetu, tuirudishe haya katika nafsi zetu, kwa sababu haya ina faida zake, ina faida zake katika nafsi ya mwanadamu. Miongoni mwa faida zake, anna alhaya min hiswali aliman, kwamba haya ndiyo inakamilisha ukamilifu wa imani wa mwanadamu. Haya ndiyo inakamilisha ukamilifu wa imani wa mwanadamu. Lakini pia vile vile alhayau aslu kullu shi'bi aliman, haya ndiyo asili kila kipengele cha imani. Haya ina asili pale, kila kipengele cha imani, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia alhayau 66 shi'ba au kama qala Rasulullah. Lakini mwisho wake wa hadithi Mtume akatuambia kwamba walhayau shu'batu min alimani, kwamba haya ni sehemu katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ninawahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kunako kumcha Allahu tabaraka wa taala, lakini pia vile vile vazi la imani tulirejeshe katika nafsi zetu. Limeondoka vazi la imani, vazi la imani na vazi la haya limeondoka katika nafsi zetu. Waislamu, ala ala haya, ala ala haya. Unapokuwa na haya katika nafsi yako, ndipo imani yako inapokuwa kawiyu, inapokuwa na nguvu katika kuyaendea yale ambayo aliyoyaamrisha Allahu tabaraka wa taala. Wewe katika imani, kwa kukamilisha, tumwombeni sana Allahu tabaraka wa taala atujalie vazi la haya lirudi katika nafsi zetu. Ewe Allah, tutakabalie vazi la haya lirudi katika nafsi zetu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab ad-din wa qina adhab al-qabr. Allahumma na'udhu bika min adhab al-qabr. Allahumma ighfir almu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat wa aqimu salah.